Uliosababishwa na mafuriko hapa Malinyi, na nimeridhika kuona kwamba Malinyi mjini sasa hakuendeki kutokana na mafuriko makubwa. Na tunazo njia mbili. Njia ya kwanza ni ya wenzetu wa TANROADS, Wizara ya Ujenzi, na njia ya pili ni hii ya TARURA ambayo iko chini yetu, chini ya TAMISEMI. Na kwa kuwa njia ya TANROADS inahitaji uboreshaji mkubwa, pengine fedha nyingi zaidi Sasa sisi kama TARURA ndio kazi yetu kuboresha miji na vijiji, kuviboresha na kuwafanya Watanzania wanaoishi maeneo haya waweze kunufaika na serikali yao chini ya Rais wetu Dr.
Sana.
Samia Suluhu Hassan. Mmeleta maombi kwa sababu barabara hii haipitiki na wananchi hawawezi kabisa kwenda mjini. Walioko mjini wako mjini, labda wakitembea kwa miguu au wakitumia pikipiki. Lakini tunataka njia hii ianze kupitika, hasa kwa magari madogo madogo yaanze kupita njia hii. Kwa hiyo ninakuelekeza meneja wa mkoa, umeniomba wiki mbili na umeomba milioni 800. Na mimi namuelekeza mtendaji mkuu wa TARURA pamoja na katibu mkuu kuleta milioni 800 haraka. Mkipokea milioni 800 kupitia fedha ya dharura ambayo Mheshimiwa Rais ametukabidhi, mkipokea milioni 800 nitakuja kukagua daraja hili baada ya wiki mbili. Siku mtakapopokea ninawapa wiki mbili.
Karibu na
Sasa mmeomba wenyewe milioni 800, nataka baada ya wiki mbili wananchi wa Malinyi watumie barabara hii, tukisubiri ujenzi wa barabara iliyoko chini ya TANROADS. Na ndio kazi yetu TARURA, kuboresha barabara hizi za vijijini, ndio kazi yetu. Kwa hiyo nitahakikisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa fedha hii imefika haraka. Na mimi namuelekeza hapa hapa katibu mkuu wa wizara yetu ya TAMISEMI kuleta fedha milioni 800 ambayo imeombwa na watu wa Malinyi ili tuokoe maisha ya watu, kwa sababu tunatambua kwamba kuna hospitali ipo hapa karibu, wananchi hawezi kuhudumiwa kwa sababu barabara hii imekufa kabisa, haipitiki. Na hata viongozi wa halmashauri hii wanalazimika kutumia pikipiki kuja maofisini. Si jambo baya, lakini kwa sababu ya kazi zao tunahitaji kuboresha barabara hii ili waweze kupita vizuri, kwa sababu hata pikipiki na yenyewe ziko kwenye hatari. Sasa tunaona barabara imeanza kumegeka. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa TARURA, ndani ya wiki mbili barabara hii nataka ipitike na mlete taarifa ofisini. Mkishindwa mjitathmini. Fedha itakapoingia ndani ya wiki mbili barabara haipitiki. Itakapoingia, Mheshimiwa Rais.
Sana.
Sio nitakapoondoka hapa. Fedha itakapoingia. Kwa hiyo nategemea na fedha inaingia lini. Lakini natambua Mheshimiwa Rais ametuletea fedha ya kutosha kwa ajili ya dharura, hasa katika maeneo ambako mafuriko yamepatikana huku Morogoro, mkoa wa Pwani na maeneo mengine. Kwa hiyo nitahakikisha fedha hii imekuja haraka, na maombi yangu kwenu TARURA, barabara hii ijengwe kama ambavyo tumekubaliana, na barabara hii iwe mbadala wa barabara ile ya Wizara ya Ujenzi chini ya TANROADS. Wananchi watumie barabara hii, waende sokoni, waende hospitalini. Ndicho ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia alichonituma kuja kuelekeza hapa.